Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 hadi 30 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na katika ziwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Na mifumo ya anga inaonyesha hali ya uwepo mvua katika baadhi ya maeneo ya ziwa Victoria kuelekea maeneo magharibi mwa nchi yetu na maeneo ya ukanda wa pwani. Na kwa siku huu, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan mikoa ya Kagera na Geita, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya ukanda wote wa pwani pamoja na mikoa ya Kigoma na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan mikoa ya Kagera, Mara na Geita, mikoa ya Kigoma na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya pwani ya kusini. Wakati maeneo ya pwani ya kaskazini na baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, hususan mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Ruvuma. Mikoa ya Arusha na Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.